Kikao cha kawaida cha kuendelea kuangalia maendeleo ya taasisi yetu hii ya TISTA, Tanzania Islamic Studies Teaching Association. Tunaendeleaje mara baada ya kuzinduliwa mwaka mmoja uliopita? Tulipita mwaka jana tukaongea kule, na leo tumepita tena, na tutakuwa tunaendelea kupita mara kwa mara ili kuangalia taasisi yetu ya TISTA inayosimamia ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu na jukumu hili la ufundishaji mashuleni linaendeleaje. Kwa hiyo hilo ndio lengo la hichi kikao chetu, na mimi hapa nimepewa neno la ufunguzi wa hichi kikao. Kwenye neno langu la ufunguzi nitaelezea tu mambo matatu: lengo la ziara na kikao hichi, na pili nitaelezea taasisi yetu ya TISTA ilivyo na inavyoendelea na uongozi wake. Tatu, nitaelezea kwa nini tumetoka kwenye Islamic Education Panel kwenda kwenye TISTA. Kwa nini tumetoka kwenye association tunaenda kwenye, tumetoka kwenye panel tunaenda kwenye association. Kwa hiyo nitaelezea hivyo. Ndugu zangu, sasa tuende katika neno letu la ufunguzi. Kama nilivyosema, nitazungumzia mambo matatu na nianze na ziara hii pamoja na lengo la kikao. Ndugu zangu, tuna ziara ya kutembelea nchi nzima viongozi wa TISTA, na kwenye kutembelea nchi nzima viongozi wa TISTA tumejigawa katika makundi manne. Kuna kundi linatembelea kanda ya kaskazini na kanda ya ziwa, ambapo leo wanaotembelea kanda hiyo wako Bukoba. Kuna kundi linatembelea kanda ya kati na kanda ya magharibi, ambao wenzetu wao wameshamaliza kule Kigoma, kwa hiyo wako njiani wanaelekea Dar es Salaam. Kuna kundi la tatu ndo sisi tunatembelea kanda ya kusini na nyanda za juu, na leo tupo hapa Iringa kama sehemu yetu ya mwisho, sehemu yetu ya mwisho baada ya kutembelea Lindi, Mtwara, Newala, Nachingwea, Masasi, Tunduru, Songea, Makambako, Njombe, tukaenda Mbeya, Songwe, jana tulikuwepo Sumbawanga, na leo tupo hapa inshallah kama kituo chetu cha mwisho, na tukimaliza inshallah tutakuwa ni wenye kurejea Dar es Salaam. Tutakuwa na kundi la mwisho la nne linatembelea kanda ya Pwani na Zanzibar, na hawa wenzetu na wao pia wako katika kikao cha mwisho leo Unguja. Wametoka Pemba jana, wanamalizia Unguja. Kwa hiyo ni makundi manne ambayo tunapita mikoa yote kuzungumza na wadau wa TISTA, jumuiya na taasisi za Kiislamu, jumuiya na taasisi za Kiislamu. Na lengo la mazungumzo haya kama nilivyosema, kujua tunavyoendelea, tuko wapi katika jukumu hili la kuwafikia wanafunzi mashuleni, lakini na nyinyi mpate fursa ya kujua TISTA imefikia wapi tangia izinduliwe, na kupata muda wa kujua vipaumbele vya TISTA ni vipi, mifumo ya uongozi ikoje, na tujadiliane pia kwa pamoja kuhusiana na hilo swala. Twende kwenye mabadiliko ya kutoka IEP kwenda TISTA. Mwaka 2023 tulikuwa tuna mkakati wa kuibadili taasisi yetu, mkakati wa kuibadili taasisi yetu ya Islamic Education Panel kuwa ni association, kwamba jukumu la kusimamia ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu liwe chini ya association. Sote kwa pamoja tuliona tufanye hivyo tukiwa kama viongozi wa Islamic Education Panel, na tulikubaliana hivyo kwa sababu jukumu tulishaliona liko kubwa na linahitaji nguvu kubwa sana ya Waislamu. Tulianza na panel na tulifanya mambo makubwa sana chini ya panel. Tukafika stage tukaona lazima sasa tuwe na chombo kikubwa zaidi kitachokuwa na ushirikishaji wa watu wengi zaidi. Sasa wakati sisi Tuna mpango huo. Serikali nayo ilikuwa ipo katika mabadiliko ya mitaala, mabadiliko ya mitaala ya masomo yote, na kwenye zoezi hilo serikali walifika mpaka kwenye mabadiliko ya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, na waliunda kamati ya kubadili ile mitaala. Lakini baadaye tukakutana nao wenzetu wa serikali, tukajadiliana nao kwamba jambo la mitaala ya elimu ya dini ya Kiislamu liko chini ya Islamic Education Panel kama chombo maalumu kilichoteuliwa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo itakuwa ni busara kama mitaala ile itabadilishwa na wale wenye mamlaka, Islamic Education Panel. Na majadiliano yale yalienda vizuri na wenzetu wa serikali wakatuelewa kwamba serikali isiyokuwa na dini haiwezi ikasimamia mtaala wa dini au ikaandaa mtaala wa dini au ikamiliki mtaala wa dini, ni kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo baada ya kuelewana katika hilo, tukapewa jukumu na serikali, au jukumu lile likaendelea tena kwetu under IP kwamba tubadilishe ile mitaala kama masomo yote yanavyobadilishwa kwenda kwa mitaala mipya. Kwenye zoezi hili tukakaa na viongozi wetu wakubwa akiwemo Mufti wa Tanzania na Sheikh mkuu wa nchi hii Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana. Tukabadilishana mawazo mengi, lakini tukagundua pia lile wazo letu la kuibadili paneli kwenda kwenye association ndio wakati mwafaka wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tukafanya vikao vya muda mrefu, tukabadili Islamic Education Panel kuwa TISTA. Na tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2023 TISTA ikazinduliwa pale Dar es Salaam makao makuu na Waziri wa Elimu Profesa Mkenda chini ya usimamizi wa mufti wetu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana na mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kab. Tukazindua pale. Na kwenye kipindi hicho pia tulipata uongozi wa TISTA. Uongozi wa TISTA taifa na wenyewe ulizinduliwa pale. Kwa maana ya kwamba mwenyekiti wa taasisi hii ya TISTA alichaguliwa mwalimu wetu na shekhe wetu Sheikh Mohamed Ramadhani Kasim ambaye pia ni mwenyekiti wa IPC. Yeye ndo aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa TISTA na akawa na makamu wawili, mmoja kutoka Zanzibar na mmoja kutoka bara. Makamu wa bara ni ndugu yetu na shekhe wetu Sheikh Yusuf Kundecha kutoka Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Na kwa upande wa Zanzibar anasaidiwa na Sheikh Samir Zulfikar, ndo makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar. Katibu mkuu wa TISTA ni ndugu yetu Nuhu Jabiri Mruma ambaye pia ni katibu mkuu wa BAKWATA. Kwa upande wa Zanzibar anasaidiwa na ndugu yetu Khalidi Mfaume ambaye pia ni katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Zanzibar. Kwa upande wa bara katibu mkuu anasaidiwa na mimi ninayezungumza hapa Mwalimu Nyikombo Ayubu Akida, naibu katibu mkuu bara. Tunaye mweka hazina wa TISTA ndugu yetu Ali Abdalla Ali ambaye pia ni mkurugenzi wa elimu BAKWATA makao makuu, akisaidiwa jukumu la uweka hazina na watu wawili. Upande wa bara yuko Dr. Hamduni Suleimani Ibrahimu. Dr. Hamduni Suleimani Ibrahimu ambaye ni mkuu wa chuo cha Al Maktoum College of Engineering Kikombezi, Dar es Salaam. Kwa upande wa Zanzibar mweka hazina Mwalimu Ali Ali anasaidiwa na ndugu yetu Mohamed Same. Dr. Mohamed Same yeye ni mkuu wa chuo cha Kiislamu kule Zanzibar. Kwa hiyo huu ndio uongozi wa juu wa TISTA, na TISTA ina idara. TISTA ina idara saba. TISTA ina idara saba pale makao makuu. Kuna idara ya mafunzo na ufundishaji ambayo tumeambiwa mwenyekiti wake tunaye hapo Mwalimu Suleiman Daudi. Tuna idara ya mitaala na ufundishaji inahusika na mambo yote ya mitaala na mitihani, sio ufundishaji. Tuna idara pia ya fedha. Tuna idara ya elimu kwa mtandao, kwamba elimu ya dini ya Kiislamu iweze kuwafikia wanafunzi kwa njia ya mtandao. Tunayo idara ya habari na elimu kwa umma. Tunayo idara pia ya nidhamu, katiba na sheria.
Na mwisho tunaye idara ya takwimu na utafiti. Kwa hizi ni idara saba za TISTA ziko pale makao makuu kwenye ofisi ya TISTA pale Lumumba, Dar es Salaam, Risa Tower. TISTA imekusudiwa pia kuwa na uongozi kwenye mikoa. Uongozi kwenye mikoa, tuna uongozi wa TISTA mkoa ambao utakuwa na idara zote saba kama ilivyo kule makao makuu. Lakini pia tutakuwa na TISTA katika ngazi za wilaya ambao pia na utakuwa na zile idara, na tutakuwa TISTA katika ngazi ya chini. Wilaya itaigawanya kwa mujibu wa hitajio kwenye aidha division za tarafa au namna yote ile itakuonekana inafaa kupata uongozi katika lile eneo linalohitajika kwa mujibu wa mahitajio ya ile sehemu. Hiyo tunaita TISTA ngazi ya chini. Na uongozi wa maeneo yote hayo, uongozi wa maeneo yote hayo tunategemea uwe na uwakilishi wa jumuiya na taasisi za Kiislamu wakiwemo Waislamu mmoja mmoja, kama ilivyo uongozi huu wa juu huku. Hii nchi nadhani tunaelewa kuna aina mbili ya taasisi za kidini. Kuna taasisi zinasajiliwa RITA moja kwa moja kama trusteeship, na ukisajiliwa RITA kama trusteeship unakuwa ni taasisi yenye mamlaka kamili ya kusimamia shughuli zile ulizosajiliwa kwazo. Kama ni mdhamini wa shughuli za dini utakuwa ni mdhamini wa shughuli za dini kama taasisi. Lakini kuna taasisi zinasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Hizi ni jumuiya, jumuiya zenye wanachama, na sisi tumechagua aina hii ya taasisi kwamba ni association, jumuiya, umoja wa Waislamu wote, jumuiya yenye wanachama. Jumuiya yenye wanachama itakayoshirikisha taasisi za Kiislamu, misikiti, mashule ya Kiislamu, vikundi vya Kiislamu na Waislamu moja mmoja. Hiyo ndio TISTA na mfumo wa uongozi unavyokusudiwa kuwa. Kwa hiyo tuna expect pia tutakuwa na uongozi Iringa utoko reflect ule uongozi wa juu kule. Hilo ni la pili. La tatu, ndugu zangu, na la mwisho katika neno langu hili la ufunguzi ni kwa nini tumeamua kuwa na mfumo huu wa association? Tumeamua kuwa na mfumo huu wa association kwa sababu ya kwanza, jukumu hili ndugu zangu la kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni ni kubwa sana. Jukumu la kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni ni jukumu kubwa sana, linahitaji nguvu kazi kubwa, linahitaji zana nyingi, linahitaji usimamizi wa karibu. Kwa hiyo hakuna taasisi yoyote ile, hakuna taasisi yoyote ile peke yake inaliweza jukumu hili. Hakuna taasisi yoyote peke yake inaliweza jukumu hili, ni kubwa sana. Ndio maana tukasema lazima tuunganike wote. Sasa hivi nchi yetu ina takribani shule za msingi 20,000. 20,000 zenye takribani wanafunzi milioni 12. Ukiangalia hapo karibu nusu ya wanafunzi hawa ni Waislamu. Tuna shule za sekondari takribani 6,000 zenye wanafunzi kwenye milioni 2.5 mpaka milioni 3. The same ukiangalia karibu nusu ya watoto hao ni Waislamu. Tuna vyuo vya kati viko vingi sana sasa hivi na vinachukua wanafunzi wengi. Kote huko tunatakiwa tuwafikie wanafunzi katika somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu. Kuna vyuo vikuu na wenyewe vipo na vina wanafunzi wetu wengi tu, na kule nako tunatakiwa tuwafikie. Kwa hiyo ukiangalia tuna madrasa, TISTA inashughulika pia na madrasa kuhakikisha kwamba madrasa zetu zinaendelea vizuri, watoto wanafundishwa kwa kufuata taratibu. Kuna mitaala, walimu wanafundisha kwa mitaala, kuna vitabu, kuna mazingira bora ya kujifunzia na kufundishia. Lakini kuna madrasa za watu wazima. Je, tunazo madrasa za watu wazima? Tunatumia vitabu gani, mitaala gani kwa watu wazima katika kujifunza? Kwa hiyo ukiangalia Kuanzia nasari, shule za msingi, O level, A level, vyuo vya kati, vyuo vikuu, madrasa na madrasa za watu wazima, unakuta kwamba tuna kazi kubwa sana. Ndio ile nikasema kwamba tumekuja chini ya association kwa sababu jukumu hili ni kubwa, lazima tufanye kwa pamoja. Tukifanya kwa pamoja itawezekana. Tukisema tu taasisi moja inakuwa haiwezekani. Na wakati tuna agenda ya kubadili kutoka Islamic Education Panel kwenda TISTA, wenzetu wa serikalini walikuwa na mawazo kwamba jukumu hili tulisimamie sisi BAKWATA peke yetu. Mimi pamoja na kuwa naibu katibu mkuu TISTA, lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa. Pia ni mwenyekiti wa IDF, Islamic Development Foundation. Pia ni mwenyekiti wa wamiliki wa shule zote za Kiislamu Tanzania, TISOA. Sasa tukakaa sisi kama BAKWATA chini ya mufti wetu na viongozi wetu, tukaelimishana sana, tukasema no, ili jukumu ni vizuri tukafanya kama zamani tulikuwa na IEP na wadau. Kwa hiyo twende vile vile tuunde association, lisiwe moja kwa moja chini yetu BAKWATA peke yetu. Ni jukumu kubwa, tushirikishe na taasisi nyingine. Na sisi ndani ya BAKWATA tunazo idara zinazoruhusu ushirikiano na taasisi nyingine zote. Kwa hiyo tukaona iliwe hivyo, na hiyo maana yake ndio itatupa tija kwa sababu ni jukumu kubwa. La pili, kwa nini jukumu hili tumeliona liwe chini ya association? Kwa sababu ndugu zangu, sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao kuna vita kubwa sana baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika kutaka kuongoza jamii. Kila watu wanataka jamii iongozwe kwa utamaduni wao, taratibu zao, sheria zao. Dunia ndio iko hapo sasa hivi. Wasiokuwa Waislamu wanataka jamii iongozwe kwa taratibu za kwao, wakiamini kwamba sheria zao, tamaduni zao, ustaarabu wao ndio ustaarabu bora. Sisi Waislamu tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'an na kwenye Sunna za Bwana Mtume kwamba jamii hii ili iwe salama dunia inabidi iongozwe kwa Qur'an na Sunna, iongozwe kwa utamaduni wa Kiislamu, taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo kuna vita ya kupigania kuongoza watu. Kila makundi yanataka wao ndio waongoze watu. Sasa katika mazingira kama hayo, ndugu zangu, sisi tuna wajibu mkubwa sana wa kujua dini yetu vizuri, watu wetu wote waelewe vizuri hii dini. Vinginevyo watakombwa na nini? Na mbinu au na mbinu za wasiokuwa Waislamu katika kuelekeza kule wanakotaka. Wenzetu wana socialize community, wanaifundisha jamii yote chini ya taratibu zao iende kwenye taratibu zao. Siku hizi ni jambo la kawaida sana kusikia imekuja kamati hapo halmashauri inachukua maoni ya wananchi juu ya umri wa kuolewa mtoto wa kike, au sio? Na ukakuta hao wanakamati wenyewe wanashajiisha kwamba mtoto wa kike aolewe akiwa na umri wa miaka 18 na kuendelea. Wanaenda 21 she. Wengine wanakwenda mpaka wataka mtoto wa kike aolewe akiwa na miaka 21, au sio? Wanakusanya maoni na watu wanapeleka maoni yao kwa mujibu wa kanuni na taratibu zao za maisha. Sasa je, watu wetu sisi wanatoa maoni gani kwenye ile kamati? Sisi utaratibu wetu, dini yetu inasema mtu akibalehe anaruhusiwa kuolewa.
Zetu kanuni zao zinasema mpaka afikie miaka 18 au 21. Sasa kama jamii yetu haijui, itasimamia hilo kweli? Haiwezi kusimamia, au sio? Haitoweza kusimamia. Kama mbunge wetu hajui vizuri taratibu zetu katika hiyo, hawezi kusimamia bungeni, au sio? Sheria hiyo itapelekwa bungeni, yeye atashindwa kusimama pale kama mbunge Muislamu kusema kwamba hatuwezi kupitisha sheria ya kusema kwamba binti aolewe akiwa na umri wa miaka 18 kwenye nchi ambayo ina Waislamu zaidi ya 50%. Haiwezekani kabisa. Hiyo itakuwa ni kituko cha ulimwengu. Huwezi kupitisha sheria kama hiyo katika nchi ambayo yani Waislamu ni 50 plus. Yani una ignore 50 plus ya wananchi wako wote. Unapitisha sheria. Unapitisha sheria kwa sababu gani? Sasa hiyo inabidi wawepo watu hiyo wanaojua na wanaweza kujenga hoja. Vinginevyo wanaweza kuacha na kwamba ni kawaida, sheria zikapita. Ndio maana leo tunasikia sijui mwanafunzi, nimeona kwenye gazeti siku moja, mwanafunzi wa kidato cha sita amekamatwa kwa sababu ameolewa. Unajua katika mazingira ya kawaida ukisikia unastuka sana. Yaani kuolewa ni kosa. Yaani kuolewa inawezaje kuwa kosa kuolewa? Anasema kwamba akiolewa hataenda shule. Vitu vitu tofauti. Nani kasema mtu akiolewa hawezi kwenda shule? Wewe umeweka sheria kumzuia aliolewa asiende shule. Yaani wewe ndio unazuia aliolewa asiende shule. Wewe ondoa hiyo sheria sasa, ili akiolewa aendelee kusoma. Tena yule binti yule alokamatwa kule Singida, sasa mimi hapa sina uwezo. Huyu kijana anataka kunioa ili anisomeshe. Sasa unanizuia mimi nisiolewe, atanisomesha nani? Anauliza, anamuuliza mkuu wa wilaya. Sasa mkuu wa wilaya, mimi nitafutieni basi mtu mwingine anioe kama huyu mnamkamata. Sasa hii ndugu zangu, msione kwamba haya mambo yanaendelea. Yanaendelea kwa sababu hii nimetoa mfano mmoja tu, yako mengi sana. Mambo haya yanaendelea kwa sababu sisi hatuna uelewa wa dini yetu vizuri. Kwa hiyo pia hatuwezi kutetea ule utamaduni wetu, utaratibu wetu vizuri. Uwezi wewe ukaendelea unaendesha shule za Kiislamu, madrasa za Kiislamu, sijui madarasa duara, sijui kamati, sijui nini. Unafanya vikao huku vya msisitizo wa vitu hivyo, wakati sheria za ndoa zinavunjwa bungeni. Wewe hujaelewa kabisa. Hata unafundisha hivyo vitu vikatekelezwe wapi? Tunatakiwa twende huku na huku, huku tuzuie, huku tuendelee kufundisha. Yaani kwamba watu hapa wanajadili kwamba bwana kuadhini hairuhusiwi katika nchi, au sio? Wewe unaendelea kufundisha watu adhana. Wataadhini wapi sasa? Ndio wakati huku unafundisha na kule uka defend hiyo adhana endelee kubaki. Watu wanajadili kuswali isiruhusiwe, wewe unaendelea kufundisha swala. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vita kubwa sana ya kila jamii inataka ulimwengu uongozwe kwa taratibu zake. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kujua vizuri sasa dini yetu. Watu wajue vizuri, watoto wetu wajue vizuri dini. Wajue vizuri dini. Acha mambo haya ya limitation ya umri wa kuolewa. Siku hizi watoto wetu wanamaliza chuo kikuu, mtoto wetu wa kike anaambiwa kupatikana mchumba kwa sawa, mimi sitakuolewa. Mimi sitakuolewa mpaka niwe na mali zangu za kutosha, sitaki kunyanyaswa na mwanaume. Naona hiyo, huo mtazamo wa Kiislamu sio wa Kiislamu. Kaupata wapi? Kaupata kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo physically anakuwa Muislamu, lakini mentally akili yake sio Muislamu. Tunao watu wengi sana, yani kwa juu ni Waislamu, lakini akili zao sio za Kiislamu. Kwa hiyo sasa tuwe na jamii ambayo inajitambua katika mwelekeo wetu, lazima tufanye hivyo. Kuna vita hiyo. La mwisho kwa eneo la ufunguzi, kwa nini tuko kama association? Ndugu zangu, tuko kwenye association kwa nini tuko kama umma? Ili jambo la kusimamia ufundishaji wa dini, kwa nini tunataka tuwe wote, tuwe umma wote? Kwa sababu pia hii dini yetu ina tatizo kubwa sana la kupigwa vita. Kuna uadui mkubwa sana dhidi ya Uislamu duniani. Uislamu unapigwa vita, au sio? Uislamu unapigwa vita duniani. Dunia yetu ina watu wangapi?
Mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeshafika watu wangapi duniani? Bilioni ngapi?
7 na 8.
Ha?
Kati ya 7 na 8.
Sawa, tunakwenda bilioni 8 sasa hivi. Bilioni 8 tayari tunaenda 8 plus. Waislamu tuko bilioni ngapi?